Atwoli. Mnamjua Francis Atwoli? Wapi Francis Atwoli?
Hamjambo, hamjambo watu ya Wundanyi, mumemfurahi kumuona baba, mumefurahi kuona mama Karua. Sasa msipige kelele, mkipiga kelele mtakuwa washenzi sana. Mnasikia baba? Mimi ndio mtu wa zamani hapa. Yule jamaa aliyekuwa anaitwa Mathias Mulamba, yule alikuwa anapiga gita na David Amunga anatoka hapa chini. Fadhili Williams anatoka katika area hii. Area hii sisi watu wa Western tulishirikiana sana na hawa, haswa upande wa dance na upande wa kuangalia maneno mazuri. Wakati mimi nilipokuwa nacheza nyimbo za Mathias Mulamba, mtu anayeitwa Ruto hakukuwako, na dada yake Philomena ndiye alikuwa my girlfriend. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Sasa mtu juzi anaingia kwa serikali, anaiba pesa, anasema anaweza kuwa president. Mwaka wa 2014 nilisema huyo jamaa hatakuwa president. Bado mimi nasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu William Samoei Ruto hatakuwa president. Na wizi sio kazi. Anaambia nyinyi kazi ni kazi, wizi ni kazi. Nyinyi mkitaka kuwa in safe hands, haswa wale watu, ndugu yako, dada yako, ama mtu yeyote, ama wale wanaohitaji kuajiriwa kazi. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi Kenya, Afrika na dunia mzima. William Samoei Ruto atasambaratisha uchumi wa nchi hii kwa ajili ile professional anajua peke yake ni wizi. Unasikia? Na mambo yake yote na ahadi zake zote ni za uongo. Na mimi nimesema hivi, namsikize kabisa. Baba utuokoe. Baba huyu ndiye atatuokoa. Wananchi wa Kenya, wananchi ya Wundanyi, huyu baba ndiye atatuokoa. Na mkicheza mtakuwa kwenye minyororo ambayo sisi hatutatoka. Na Mungu awasa. Na mimi nasema hivi, Ruto tena akikuja hapa mnampigia makofi, mnakuja wengi. Mkifanya hivyo, ndugu zangu, nyinyi mtakuwa ni washazi sana.
Haya, asante sana. Haya, Wundanyi oye! Sasa wacha nimwalike aspirants wa governor wako.